Awesome. Mrembo wanakuita nani?
Naitwa Violet.
Violet.
Yeah.
Aha, Violet, wewe ni mkazi wa Mtwapa?
Yeah.
Umekaa Mtwapa muda gani?
3 years.
3 years.
Yeah.
Sifa moja Mtwapa yenye hata kama umelala hivi ukiamshwa ukiulizwa unasema ni gani?
Mtwapa is okay. I can't complain much. Mtwapa, it's okay. Yeah.
Mtwapa is okay.
Yeah. I can't say that there's a problem because problems are and I can't complain much, but I can't say Mtwapa is it's okay.
Oh. What is it famous on? Mtwapa.
Famous.
Inajulikana nini Mtwapa, ile kitu ikitajwa tu inatambulisha Mtwapa.
That one I can't guess.
Hiyo hawezi ukajua.
Poa sana, mambo poa sana.
Wanakuita nani?
Naitwa Cecil Miller.
Cecil Miller.
Cecil Miller.
Wewe ni mkazi wa Mtwapa.
Mimi ni mkazi wa Mtwapa.
Unafanya biashara ama unapiga bizi gani hapa Mtwapa? Biashara.
Biashara, biashara, biashara.
Aha, ukisikia Mtwapa imetajwa hivi, nini kinakuja kwa akili yako?
Ndio.
Hata kama umelala unakurupuka tu hivi.
Kitu ambayo ukitajwa Mtwapa inakuja kwa mind yangu ni sherehe na burudani na starehe.
Mtwapa hii moja.
Hiyo ndio 80% major ya business ziko hapa ziko based on sherehe na starehe kwa wengi.
Aha. Mtwapa hii. Sherehe na starehe.
Ndio.
Yaani mimi naitwa Franki.
Oho.
Ah.
Wewe ni mkazi wa Mtwapa hapa.
Ah, mimi mkazi wa Bamburi bro.
Unaishi Bamburi.
Ah.
Lakini mchana uko Mtwapa.
Niko Mtwapa.
Aha. Unanikumbusha wimbo mwingine ulikuwa unaitwa Amekoma.
Mm.
Huo wimbo ulikuwa unaongelea Side Mnyamwezi.
Mm.
Anaishi Mbezi lakini kulala, anashinda Mbezi lakini kulala ni nitasikiza tena alafu nitakumbusha. So wewe unaishi unashinda Mtwapa kulala Bamburi.
Ah.
Ukisikia Mtwapa imetajwa sifa yake ni gani inakuja kwa akili yako?
Mtwapa ina sifa mbaya sana.
Ha?
Mm.
Kivipi bro?
Mtwapa ina sifa mbaya kwa sababu ukisikia Mtwapa inasifiwa, inasifiwa kwa sababu ya hawa ndugu zetu wa kike.
Ndugu zetu wa kike, kina dada zetu.
Ah, wale wana dada zetu hawa wanazunguka barabarani usiku wanauza mwili. Japokuwa ni kazi lakini pia na ndio pia anaharibu nini?
Wako hapa Mtwapa.
Ah, hapa Mtwapa. Mm.
Kwa wingi.
Kwa wingi sana.
Wako wapi hapa?
Area za Kasorina, ukishika Kasorina kwenda mbele kwa utapata.
Hapo ndo wako hapo.
Ah.
Alice.
Alice.
Yeah.
Mtwapa sifa yake moja kubwa ni gani? Mtwapa. Ukisikia tu Mtwapa hivi hata kama umelala unaamka hivi. Alafu nasema ndio hiyo ni sifa ni gani?
Hey, sifa zake kubwa ni uraibu ndio kwa mwingi, starehe nyingi huku.
Mtwapa huku starehe ndo nyingi.
Eh, hiyo ndio najua.
Hiyo ndo unajua.
Eh.
Ta nani?
Naitwa Max.
Max.
Yeah.
Mtwapa, sifa ya Mtwapa ni gani?
Sifa Mtwapa.
Ile sifa ya Mtwapa ile ambayo
Huku ni raha tu ndo ziko hapa. Sifa Mtwapa ni raha, watu kujienjoy pia, unaona starehe ndo mingi tu upande huu kwanza, upande huu kunaitwa Posta huko.
starehe ndo nyingi huku. Aha.
Yeah.
Kwa hivyo ukija Mtwapa wewe lazima ukuwe umejipanga, bila hivyo
Lazima uje ukiwa umejipanga, kama ni pochi leo limejaa vizuri nini na nini, itakuja inaisha huku huku mara moja.
na itakuja itaisha tu huko. Urudi kwenu kama huna ki.
Unarudi kama una kitu kwanza una
Tunasikia kuna wazungu wanakuja hapa lakini baadaye wanaendesha bodaboda.
baada ya hiyo hata kuacha kuendesha bodaboda, hata baiskeli yenyewe unashindwa kuendesha.
Hapa hapa Mtwapa.
Hapa hapa Mtwapa.
We. Ta nani?
Naitwa Max.
Max.
Yeah.
Mtwapa, sifa ya Mtwapa ni gani?
Sifa Mtwapa.
Ile sifa ya Mtwapa ile ambayo
Huku ni raha tu ndo ziko hapa. Sifa Mtwapa ni raha, watu kujienjoy pia, unaona starehe ndo mingi tu upande huu kwanza, upande huu kunaitwa Posta huko.
starehe ndo nyingi huko. Aha.
Yeah.
Kwa hivyo ukija Mtwapa wewe lazima ukuwe umejipanga, bila hivyo
Lazima uje ukiwa umejipanga, kama ni pochi leo limejaa vizuri nini na nini, itakuja inaisha huku huku mara moja.
na itakuja itaisha tu huko. Urudi kwenu kama huna ki.
Unarudi kama una kitu kwanza una
Tunasikia kuna wazungu wanakuja hapa lakini baadaye wanaendesha bodaboda.
baada ya hiyo hata kuacha kuendesha bodaboda, hata baiskeli yenyewe unashindwa kuendesha.
Hapa hapa Mtwapa.
Hapa hapa Mtwapa.
We.
Benedict.
Wanakuita?
Benedicta.
Benfica.
Benedicta.
Oh, Benedicta.
Mm.
Wewe ni mkazi wa Mtwapa.
Ah.
Umekaa Mtwapa miaka ngapi sasa?
Miaka 10.
Miaka 10. Sifa moja Mtwapa ni gani? Bila shaka unajua sifa Mtwapa, kama umekaa hapa miaka 10 unajua sifa moja Mtwapa. Mtwapa inasifika na kitu gani?
Mtwapa. Umalaya.
Ah? Malaya.
Oh?
Malaya wako huko.
Eh.
Malaya bro wako wengi hapa.
Ya Mungu wengi sana.
Kweli? Wewe wako bro, unasema malaya ni wengi hapa?
Eh?
Malaya ni wengi hapa?
Hapa hiyo ndio sasa, hiyo ndio kazi yao mademu wengi.
Wako wapi?
Hao yani kazi zao usiku.
Hizo ndo wanatoka toka usiku. Sasa wamelala. Usiku wanachomoka. Wako kazi.
Hapo sasa hiyo ndio sasa kazi yao sasa.
Mtwapa sifa yake kubwa amesema ni hiyo?
Malaya.
Sio mimi. Kazi wa Mtwapa amesema hiyo ndo baadhi ya sifa yao.